Na tuko na mbunge wa jimbo la Dar es Salaam, Mheshimiwa Janet, tuko naye hapa, ataenda kutuambia usiku huu wa vijana ambao ni wafanyabiashara wamekutana maeneo haya, atatuambia yeye anajisikiaje, lakini yeye kama ndo mbunge anatoa sapoti gani kwa vijana hao.
Basi kwa sababu ya muda, Brother Amos nitakurudisha umalizie, kwa sababu pia mgeni rasmi napewa taarifa kwamba kashafika.
Mama, shikamoo. Habari, umejisikiaje kuja hapa kuja kutuona sisi vijana ambao tunapambana kuona namna gani ambavyo tunaweza kufikia maisha yetu?
Jamani, makofi kwa Brother Amos. Madini mengi kashusha.
Kweli kabisa nimefurahi sana. Ratiba yangu leo ilikuwa ngumu, lakini nikasema lazima nifike hapa, maana hata katika shughuli zangu za kila siku huwa niko karibu sana na vijana.
Tumaini kwa wale ambao tunapenda biashara, tunapenda sales, kuna point ambazo tumejifichia. Basi naomba muda huu tuweze kusimama ili tuweze kumkaribisha mgeni rasmi.
Navutiwa sana kuona vijana wanajiamini, wanafanya vitu vikubwa na kwa hao wanahitaji sana support.
Na mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo ya Unlocking Market Summit ni Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga, mbunge viti maalum
Mimi kama mama ni lazima niwepo hapa nijue vijana wanafanya nini, nione wanachofanya na mimi niweke nguvu yangu na mkono wangu pale kuhakikisha vijana hao wanakwenda kufanikiwa.
Nyinyi ambao mko sehemu za serikali huwa mnapata mnakuwa na hali gani mnapoona vijana wanajaribu kufanya mambo mbalimbali kuona namna gani ambavyo hata kama kuna tatizo la ukosefu wa ajira basi hawakose kipato au wanafanya zile shughuli haramu?
mkoa wa Dar es Salaam. Naomba jamani, wageni waalikwa tusimame kwa pamoja tuweze kumkaribisha. Yes, naona protocol team pale itasaidia kwenye kuelekeza.
Tunafurahishwa na jitihada hizi, na ndio maana tunapokuta forum kama hizi za vijana tunakuja kuona wanafanya nini, lakini kubwa zaidi tunahamasisha vijana waendelee kujiunga kwa pamoja kwenye shughuli mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama mama na mbunge wa wanawake mkoa wa Dar es Salaam, hawa ni watoto wangu. Hiki wanachokifanya ni sehemu ya mimi kuhakikisha hawa wanavuka zaidi hapo, na hata wale waliokata tamaa nitahakikisha na waunganisha na wenzao wanaofanya vizuri waendelee kwenda mbali zaidi.
Nyinyi ambao mko kule juu, ambao mko karibu na kete, mnahisi mna nafasi gani sasa ili muweze kuwasaidia hao vijana, mnawavuta ili wanatimiza ndoto zao?
Nafasi yetu ni kuendelea kupush, maana hata hapa walipofika sidhani kama ndio ndoto yao inaishia hapa, wanatamani kufanya makubwa zaidi. Kwa sisi kama viongozi tutahakikisha tunaunganisha vijana hao na ndoto zao na serikali, lakini na hata nje ya serikali yetu, nje ya nchi, wajasiriamali wale wakubwa waliofanikiwa kuwaunganisha na vijana hao waendelee kujiunga zaidi. Kwa lengo kubwa la mimi kuwepo hapa ni kuhakikisha ndoto na vipaji hivi vinakuwa zaidi ya hapa.
Mimi nikutakie kila la heri na karibu sana.